Hii nchi tunasema kila siku na tunazidi kusema, hii si ya baba yake mtu, si ya mama yake mtu, si ya kaka yake mtu, si ya shangazi yake mtu. Hii nchi ni ya Wazanzibari.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amesema Zanzibar imepoteza mambo mengi ya kuendesha nchi tangu kufikiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yale mambo ya msingi ya kuendesha nchi, yale mambo ya msingi ya kuendesha nchi, kodi ya mapato wewe huna mamlaka, ushuru wa forodha wewe huna mamlaka, hata kupeleka barua posta pia huna mamlaka. Kuna mamlaka ya kupiga simu, maana simu jambo la muungano, au sivyo? Sasa wewe una nchi gani? Halafu na huyu aliojipa mamlaka ikawa hawezi kusimama akawatetea. Sasa mnajua kwa nini hawezi kuwatetea? Kwa sababu kwake yeye kitu kikubwa apate yeye, achumie tumbo lake, basi hadithi imekwisha. Wananchi wa nchi hii tuwarudishie nchi yao, wao ndio waamue. Leo tunamtaka Juma, kesho tunamtaka Makame. Hiyo ni haki yenu, huo ndio ufalme wenu. Hii nchi tunasema kila siku na tunazidi kusema, hii si ya baba yake mtu, si ya mama yake mtu, si ya kaka yake mtu, si ya shangazi yake mtu. Hii nchi ni ya Wazanzibari, na wao ndio waamue wanamtaka nani awaongoze. Ukimpenda wewe, usimpende, haikuhusu. Hii ni nchi yao. Sasa wenzetu, kwa sababu dhulma imewatamkia, ufisadi umewatamkia, kwapua kwapua imewatamkia, sasa wanachofanya, hii nchi nayo wanaiba. Sasa wanaiba hii nchi. Hawa hawakushiba kuliwako, sasa wanatafuta shibe kunakorambwa.